Halmashauri ya Jiji la Tanga inaendelea kuwahimiza wanaofanya uvuvi haramu kujisalimisha na kusalimisha zana zao kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Hayo yamesemwa na afisa uvuvi jiji la Tanga Aneny Nyerenda wakati alipotembelea kuhakiki wavuvi wanaoendelea kusalimisha nyavu zao.
Mimi naitwa Aneny John Nyerenda, ni afisa uvuvi katika halmashauri ya jiji la Tanga ambaye nasimamia kata tano. Kata ya kwanza inaitwa Tangasisi, ya pili ni Masiwani, ya tatu Tongoni, ya nne Kirare na ya tano ni Geza. Katika kata hizi tano, kata ya Tongoni na kata ya Masiwani pamoja na Tangasisi zina wavuvi haramu, wavuvi wanaotumia zana ambazo sio salama kwa mazingira bahari. Wapo wanaotumia milipuko kwa maana ya baruti, lakini wapo pia wanaotumia nyavu hizi za kuburuza kwa maana ya kokoro, na wapo wanaotumia sumu za mimea maarufu kwa jina la utupa. Halmashauri ya jiji la Tanga kupitia watendaji wake kwa maana ya ofisi ya uvuvi pamoja na ofisi za watendaji wa mitaa na kata zimefanya jitihada za kuwaelimisha wavuvi kujaribu kupambana na hii hali ya kuacha uvuvi haramu. Imetoa elimu kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna mashirika binafsi kama WCS pamoja na Mwambao Community zinashirikiana na halmashauri ya jiji la Tanga kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya uvuvi haramu. Kutokana na kutokuwa na utayari wa watu kuacha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian alitoa tamko rasmi siku ya tarehe 21 mwezi wa 3 kuwataka wavuvi wote wa mkoa wa Tanga kuacha kujihusisha na uvuvi haramu mara moja na wajisalimishe kwa hiari yao. Tunashukuru tangazo hili au agizo hili lilienda kwa wakati kwa sababu zoezi lilikuwa limeshaanza katika ngazi za kiutendaji za halmashauri. Kwa hiyo ilikuja ni kama vile tunasema nyundo ilienda kumalizia kugonga msumari. Kwa hiyo baada ya tangazo lile tulirudi tukatoa tena elimu kwa mara ya mwisho na kuwatangazia muda wa kujisalimisha. Kwa hiyo muda tunategemea utakamilika tarehe 13 ya mwezi huu. Tamko la mkuu wa mkoa alisema mwisho ni tarehe 14 ya mwezi wa 7, lakini sisi tutakwenda mpaka tarehe 13 ili 14 uongozi wa mkoa uweze kufunga rasmi. Tarehe 13 Julai uongozi wa wilaya tunategemea utafunga rasmi kama hakutakuwa na mabadiliko. Kizuri zaidi ni kwamba wananchi wameitikia ipasavyo. Mpaka sasa hivi tuna majina 73 katika kata hizo nilizozisema waliojisalimisha wenyewe. Katika majina 73, majina 26 ni ya wavuvi waliokuwa wanatumia milipuko. Waliobaki ni wale wanaotumia nyavu za kuburuza kwa maana ya kokoro. Hakuna aliyejitokeza katika watumiaji wa sumu hizo za mimea kwa maana ya utupa. Tunaendelea kuwahamasisha na tunaendelea kuwaasa. Hili zoezi mtu anatii sheria mwenyewe pasipo shuruti. Hakuna anayelazimishwa. Anayejisikia kwa mimi uhalifu basi inabidi aache mwenyewe kwa hiari yake. Lakini baada ya hapo sheria itamlazimisha aache. Na kwa sasa tunashukuru mwitikio sio mbaya na watu wanaendelea kujitokeza. Nje yao 73 wapo wengine ambao wametoa taarifa kuwa wapo tayari kujisalimisha. Tunawakaribisha sana, tunawaomba waendelee kuwa raia wema kwa ajili ya ustawi wa rasilimali yetu ya uvuvi katika jiji letu la Tanga.
Naye mwenyekiti wa kata ya Mwarongo Mwinyihaji Bahamiri akaelezea agizo lililotolewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Burian, huku mzee Jumbe Akida akawataka vijana kuacha mara moja uvuvi haramu.
Tulipokea agizo kutoka tarehe 22 ambao liliotoka kwa mkuu wa mkoa kwamba inapofika tarehe 1 mwezi wa 7 watu wote wanaojihusisha na uvuvi haramu waweze kujisalimisha pamoja na kusalimisha zana zao. Kwa hiyo mpaka sasa tulipata wavuvi wa makokoro wapatao 5 wamesalimisha zana zao, lakini pia kuna wavuvi wa uvuvi haramu wapatao 29 ambao nao wamejisalimisha. 10 walijisalimisha kwa mkuu wa mkoa Lakini pia 19 walijisalimisha tukiwa hapa ofisini. Hao wote tumewapokea. Lakini pia twatoa mwito kwa vijana kupitia hili, twashukuru wametii amri bila shuruti, wamefuata agizo la wakubwa na wametekeleza yale yaliyoagizwa. Sasa twasema kupitia hili wasiwe kwamba wameleta hivi vifaa na wamejisalimisha huko, kesho wakarudi tena katika lile zoezi ambalo walikuwa wakilifanya mwanzo la kukosea. Hii itawagharimu na kuweza kuwa serikali itumie nguvu kubwa katika kupambana na jambo hili, na sio vizuri mtoto kuweza kupambana na baba yake. Ina maana kwamba sisi ni watoto kwa serikali. Tutakapokuwa twapinga zile amri zao na kukaidi yale maelekezo tunaopewa, ni sawa kwamba sisi sasa itakuwa watoto tunapingana na serikali ambayo ndio baba yetu, na sio jambo zuri. Mimi natoa mwito kwa vijana waweze kujitokeza. Serikali ilipambania kwa sehemu kubwa kupitia rais tulionaye kuanzia Magufuli mpaka Mama Samia mwenyewe. Mikopo mingi ilitolewa ya vijana na misaada pia imo ndani yake. Tumepokea boti mbili kupitia kata yetu hii, ambao moja ni Hasbuna ipo katika mtaa wa Mwarongo, lakini na nyingine ni Dolphini ambao ipo katika mtaa wa Tongoni, ambao mtaa wa Tongoni ndio kata wenyewe ya Tongoni. Lakini pia tumepokea boti ambazo Tongoni kuna boti moja, Sadani kuna boti moja, Mwarongo pana boti tatu, ikiwepo Mwarongo zipo mbili na Mundura iko boti moja, ambazo kwamba boti hizo zote wamepewa vijana ili waweze kujiendeleza katika shughuli zao za kupata kipato cha kila siku, ikiwemo ni mambo ya uvuvi. Twaomba waliokuwa wote wametoka katika zoezi hili tuweze kujikusanya tena, tuunde vikundi ili makusudi tuweze kupata tena misaada na mikopo ambayo itaweza kutusukuma zaidi ili tuweze kupata njia ya kuachana na huu uvuvi haramu moja kwa moja, kwani kuachana na huu samaki pia watakuwa wanapatikana kwa wingi. Mpaka sasa hivi wanaokwenda wanashuhudia samaki wengi wanakuwa wanaonekana baada ya kuwa hawabugudhiwi na uvuvi haramu. Kwa mwito kwa vijana tujitokeze katika waliobaki kama wapo ambao hawajajitokeza kwenye zoezi hili. Twaomba, tumepewa muda labda wa nyongeza, basi kama ni siku 5 au wiki tuliopewa, wazidi kuja kujitokeza, isifikie pale jina lako umeshajulikana wewe ni mvuvi haramu alafu hukuja kujitokeza. Baadaye serikali itatumia nguvu kubwa kukusaka wewe mtu mmoja au wawili, kitu ambacho itakuwa si kizuri. Twaomba wote wale waliokushajitokeza, kwanza twawatakia kheri kila mmoja, lakini na ambao hawajajitokeza waweze kuja kujitokeza ili tuweze kukamilisha zoezi letu.
Mimi kama mzee, serikali imewasaidia vijana kuunda maboti, wakaletewa faiba ili waweze kufanya kazi, wazalishe na wengine nao wapate mule mule kuzalisha. Lakini maajabu sasa hivi kwaonekana kuna uvuvi haramu na kata yetu ya Tongoni labda ndio imekuwa juu zaidi. Hivyo basi sisi kama watu wazima na wazee tutawasihi watoto waendelee kuacha mvuvi hizi haramu na waendelee kujikusanya kwenye vikundi, waliokushapata warudishe na wao waweze kupata, kwa sababu sisi tumetumia zamani uvuvi ambao hauna haramu. Mimi mwenyewe nimevua nyavu, nimevua majarife, nimevua mishipi, lakini wakati huo wetu sisi hakukuwa na mambo hayo. Kwa hiyo haya kiasi machache yatoshe, lakini bado mimi naomba kama mzee wa Mwarongo, boti hizo na hazijaweza kutosheleza, pamoja na hawa wengine watakiwa walipe. Serikali ifanye mpango wote wa kusaidia tena kuleta kama zile boti mbili zilizoletwa Mwarongo moja na kuna kule Tongoni moja, kama Mwarongo Hasbuna na kule Tongoni Dolphin. Hizi watusaidie serikali tupate tena kama mbili ama tatu. Huu uvuvi huu utakoma wote, utakwisha na wale watu watajiunga huko.
Zoezi la kusalimisha dhana haramu za uvuvi linatarajia kukamilika tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 na mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji ndiye atakayesimamia zoezi hilo. Pamela Chaula, Tanga TV.